Mara baada ya kumaliza kibao chetu cha kuitwa Lini, basi leo ni kulete katika simulizi mpya kabisa ya kuitwa Rich Man's Love, yani upendo wa tajiri. Basi ni kuombe tu ukaweze kutega sikio lako tukaweze kujua ni nini ambacho kimo ndani ya huu mkasa. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Huyu mtu anauliza nani mwingine alipigwa na kitu kizito na hawa Black Mamba, wanaume weusi warefu? Kama upo hapa nyosha kidole juu. Yaani kuna saa mapenzi yanakupiga na kitu kizito mpaka unachukua kamba unakwenda kuifunga kwenye tawi la mpapai ili ujikili, ila tawi nalo linakupiga na kitu kizito linakatika. Mara unachukua sumu ya panya, kabla hujanywa unakimbilia dukani kwanza kununua maziwa yanakaa karibu na sumu, halafu unakunywa sumu hapo hapo ukikumbuka utamu wa ugali na kisamvu kilicholala na samaki wa kukaanga, unagigida maziwa fasta. Unajikuta umegairi kujiwahisha makao ya milele. Ila sema nini, yule Vikram alikoma, hakuamini macho yake. Kijana yule baada ya kuniacha na kuniambia nanuka mbele ya rafiki zake. Ila siku ya harusi yangu alipewa kadi ya bure kabisa na hakujua ni harusi ya nani anakwenda kuhudhuria. Alibaki mdomo wazi mpaka akataka kuangusha ulimi kwa mshangao. Aliponiona mbwa mimi nimekuwa first lady. I say big up sana Christian Mainido Nido. Iko hivi, haikuwa rahisi kupata kazi, yaani nilizunguka mno na bahasha mpaka bahasha zenyewe zikachanika. Nilichoka, nikachakaa, nikakata tamaa sana. Niliacha kabisa masuala ya kutafuta kazi. Nikaona nitauza hata nyanya mimi, yaani ni mie kuteseka, wakati wangu ukifika nitapata kazi. Basi nilisomea mambo ya mass communication, yaani mawasiliano, ila nikaweka vyeti vyangu ndani tu. Siku moja nikiwa kwenye bajaji nikienda somewhere, alikuja dada mmoja akapanda bajaji ile na safari ikaendelea. Nilimsikia akiongea kwenye simu kuwa Helen hawafai kabisa pale ofisini, maana analeta mapenzi na kazi, wanatakiwa kutafuta mfanyakazi mwingine ambaye atakuwa committed na mwenye kujielewa. Nilichanganyikiwa, mbona fursa imejileta yenyewe hapa? Ni kazi gani dada yangu mzuri? Nilimuuliza yule dada bila hata kumsalimia. Alinitizama akaniuliza kuna shida yote? Nikamwambia ndio dada, natafuta kazi, ni mwaka sasa na sijapata kazi. Nilikuwa naongea kwa kumaanisha, maana nishaumia sana na masuala ya kazi, jumlisha mapenzi, yani ilikuwa ni vurulu vurulu. Akaniuliza umesomea nini? Nikamwambia nimesomea masuala ya uandishi wa habari dada. Akanambia bati ofisini kwetu hatuna. Nikamwambia nitafanya kazi yote dada, kikubwa niende kazini na mimi. Nilimjibu hata kabla hajamaliza kuongea. Akanambia okay, tutawasiliana. Nikamwambia hapana dada, niko tayari hata saizi tuende ofisini kwenu nikaanze kazi. Yaani nilikuwa nimepagawa. Jamani, usiombe ukose kazi, utajuta kuzaliwa. Unamaanisha hivi ulivyo utaweza kufanya kazi? Nikamwambia ndio, hakuna shida, mimi nafanya bila shida yote kabisa. Alinitizama vile nilikuwa hovyo hovyo. Hapo nilikuwa nimebeba ndoo na kwenda feri kutafuta samaki nikachuuze. Nilikuwa nimevaa dela na malapa chini, kichwani remba. Yaani kwa kifupi nilikuwa nimezeeka kupita hata wazee wenyewe. Msiombe awakute ise, usiombe ukawa jobless halafu hauna support yoyote. We mfagiaji, mmeambiwa msimame hapa, bosi ana maongezi na nyie, alisema mlinzi akiniambia mimi. Kwa hiyo huyu mlinzi kisha niona mimi ni mfagiaji sio? No, Idris, huyu sio mfagiaji, ni ndugu mwenzetu kule ofisini. So mwache apite, alisema yule mdada. Mimi basi tulifika mpaka ndani, tukaingia kwenye lifti, tukaenda hadi juu kabisa, tukashuka. Sasa ile tumeshuka tu tukakutana na mkaka mzuri Ana asili ya Kituruki. Yule mdada alimfuata yule mkaka, wakakumbatiana, wakapigana busu mbele yangu bila uoga. Du, nilibaki nimeganda tu na ndoo yangu ya kubebea samaki. Baby, huyu nadhani atatufaa kuchukua nafasi ya Helen, yule anayekutaka na kukusumbua, alisema yule mdada. It's okay baby, but imekuwa ghafla sana kumuondoa Helen ukizingatia kazi zake. Hakumaliza, alisema yule mkaka. I don't care baby, sitaki kumwona Helen mbele ya macho yangu. Tufanye kazi na huyu binti hapa, alisema. It's okay, nitamfanyia interview, alisema yule mkaka. Okay baby, see you later, alisema mdada. Basi waliagana pale. Okay, nifuate dada. Basi yule kaka alizungumza, nikaanza kumfuata nyuma nyuma. Basi tulishuka kituo kimoja, nikawa namfuata nyuma nyuma. Uzuri ni kwamba CV zangu zote zilikuwa kwenye smart Nokia yangu. Tulifika mpaka ofisini kwao ambapo kila mtu niliyemuona alikuwa amevaa official, yani smart and attractive. Kwanza yule madam ukimtizama, halafu nitizame na mimi, I say utasema mimi ni mfagiaji pale, ndo namfuata nyuma. Mlinzi alitufungulia geti, nilimfuata yule mkaka hadi ofisini kwake. Ofisi yake ilikuwa nzuri sana, yani alionekana kama ni bosi wa pale. Sit down, aliniambia, na mimi nikakaa. Naweza kuona CV zako? Nikamwambia ndio, hizi hapa. Nilimpatia, aliziconnect na PC yake, akazitoa kwa mfumo wa hard copy, akaziangalia kisha akanitizama. Mbona CV zako kubwa sana na huna kazi? Nikamwambia ni maisha tu kakaangu, nitashukuru mno kama nitapata hapa. Akaniambia okay, nenda, nitakupigia kesho uje kwenye interview. Kakaangu, yani kama kuna uwezekano wa kufanya interview saizi niko tayari. Nimechoka kuhangaika mimi. Yani nilikuwa na uchungu kupita kiasi. But ulikuwa na safari zako, maana naona uko na ndoo, aliniambia hivyo. Nikamwambia ni kweli, lakini hii safari haikuwa muhimu, mimi nataka kazi tu. Nilimwambia hivyo, akaniambia okay, nakupatia dakika 5, jiandae kwa interview. Basi nilijiandaa pale, yani kwa jinsi nilivyokuwa na shida, hata haikuchukua muda, nikawa niko tayari. Come in, aliniita, yani ingia. Nilimfuata na kwenda ndani nikakaa. Mara ghafla waliingia wanaume wengine wawili, smart balaa. Walikuwa wananukia ile mbaya. Morning missy, walinisalimia. Nikaitika morning, nikiwa kama na uoga, ila nikajipa moyo kuwa na kwenda kufanya wonders. Basi walikaa na kuchukua makaratasi yao. Kwa kifupi, wote watatu walinifanyia interview, na kwa jinsi nilivyokuwa najiamini aisee, hawakuamini kama wanaongea na mdada aliyevaa dela. Niliwajibu kwa Kiingereza cha viwango vya juu mno. Aisee, huyu anatufaa sana, alisema mkaka mmoja. Nilimtizama na kuachia tabasamu. Akanambia kumbe sio akili tu, na tabasamu unalo, alisema yule mkaka. Hapo ndo akafanya nicheke kabisa. Nilipocheka wacha kaka wengine nao waanze kucheka, yani ikawa ni comedy pale ndani. Sasa nenda nyumbani, then kesho asubuhi na mapema uje kazini ukiwa official, alisema mmoja wao. Nilitoka mbio kama sina akili nzuri aise, kwa jinsi nilivyoteseka kutafuta kazi alafu nakuja kuipata kiurahisi namna hii. Nilikuwa natembea kuelekea getini huku nikilia. Mlinzi Idrisi aliponiona tu kanambia, vipi dada, nani kakupiga makofi mazito? Ile kauli ikafanya nivunje mbavu. Sasa nakumbuka kule nyumbani nina madela tu, yani hayafai kabisa kuvaa ofisini hapo. Mkononi nina 60,000 za kwenda kujumua samaki. Nikasema awe isiwe tabu. Nikapita maduka ya nguo na viatu, nikachukua zangu sketi na shati official kabisa na mosimo zangu freshi. Nikapiga hesabu nikabakiwa na 20,000 huyo nyumbani kwenda kujiandaa. Ila nikaona nywele zangu ziko hovyo mno, nikapita saluni kwanza, nikapigwa brush nywele zikaoshwa zikanyolewa vizuri, zikawekwa mawimbi, yani nilipendeza kupita kawaida. Huyo nyumbani kupumzika, kusubiria kesho kuwahi kazini. Nilifika na kukuta geto langu liko freshi linapumua. Hapo nimeacha mavyombo tangu jana.
Sijaosha mtoto wa kike, yani nimeviacha hovyo hovyo. Nikatafuta maji aliko, nikaenda kuosha. Nikahisi njaa huyo kwa chipsi bonge. Nikanunua chips na Pepsi ya baridi. Nikaenda zangu kula chumbani. Basi nikakumbuka sina hata kipima joto kipochi. Hela nayo imeshakata. Huyo mbio kwa Mama Musa anauzaga vipochi. Nikamwambia Mama Musa nikopeshe kipochi jamani. Akanambia wewe utanilipa lini? Nikamwambia ni mwisho wa mwezi Mama Musa nakulipa. Akanambia sawa, ila kama unakopa itaongezeka 5,000. Nikamwambia haina shida. Mama yule alichukua kipochi cha shilingi 32,000, maana najua mwisho wa mwezi nina kibunda changu. Basi nikapewa huyo nyumbani kulala mapema ili asubuhi niwahi pale ofisini kwangu, kazi mpya si mnajua tena. Basi nikasema lazima nipige simu nyumbani ili waniombee mtoto wao kipenzi, ili kazi iwe ya uhakika na nisipate shida yoyote. Basi bwana, mapema mno saa 12 nikalala zangu kulifresh mind, lakini usingizi haukuja. Niliona kama hakukucha ise. Usiku ule ule nikaamka na kuanza kufua nguo zangu baadhi ili tu muda uende niende kazini. Mpaka saa 10 tayari nimefua, nimemaliza, nimesafisha hadi mashimo ya panya. Saa 11 nikajiandaa fasta, nikaweka mkaa jikoni, ukawaka, nikaweka kwenye pasi, nikanyosha nguo zangu tayari kwa kwenda kazini. Basi bwana, nilivaa nikajiona niko fresh. Nikajiangalia kwenye kioo, haiseni nimewaka. Nikapiga magoti nikamwita Mungu wangu. Nilipiga maombi mazito ya kichungaji, yani sitaki mbwa wala jinamizi kwenye kazi yangu. Nilipomaliza huyo, nilikuwa na buku 3 mfukoni, nikaenda kupanda bajaji mpaka ofisini. Nafika ofisi zimefungwa. Nilidhani nitamkuta yule mlinzi wa jana, hakuwa yeye. Yaani sura ngeni kabisa, halafu ni mama. Nilimsalimia akaitika, akanambia nikusaidie nini? Nikamwambia nimekuja kazini. Akaniambia mbona mapema sana? Nikamwambia nimewahi ili nisiharibu kazi. Yule mama alicheka hatari sana. Akanambia haya, njoo ukae hapa umsubiri Christian, maana ndo pekee anayewahi kuja hapa kazini. Christian ndo nani tena? Nilijiuliza, maana kila nikijaribu kukumbuka majina ya wale wakaka wa jana hakukuwa na Christian pale. Akanambia humjui Christian? Wewe kweli mgeni. Atakuja, akija utamuona, alisema. Kwani huyo Christian yukoje? Nilimuuliza. Akanambia ni usijali. Pengine ukimuona tu utaingia kwenye listi ya wanawake wa hapa ofisini wanaopigana hadi kutoana meno kwa ajili ya Christian, na wakati Christian mwenyewe hana hata muda nao. Ile kauli iliniacha mdomo wazi, nikabaki kushangaa tu, kwani huyo Christian upoje haswa hadi watu watoane meno? Kwanza sina time naye, mimi nawaza tu nifanye kazi nipate hela. Basi bwana, mara punde honi ikasikika, ni yeye Christian amefika. Basi mara baada ya mama yule kusema ni Christian yeye amefika, huku akielekea geti zaidi, alifungua na ikaingia gari kali sijapata kuona tangu kuzaliwa kwangu. Gari inawaka mpaka unajiona kabisa. Kioo kilifunguliwa na alionekana mwanaume mmoja mwenye asili ya Kiarabu, mzuri, kachonga ndevu zake vizuri mno. Morning Mama Rani, morning Christian, welcome again my son. Thank you mom, alijibu na kupandisha kioo cha gari. Huyo akaenda kwenye maegesho ya magari. Amefika sasa, unaweza kwenda, alisema Mama Rani. Niliinuka na kwenda mpaka huko alikopaki gari yake. Alikuwa ameshuka na aliponiona alivua miwani yake na kunitizama. Shikamoo. Nilikuwa na wasiwasi mno. Kanambia marahaba, karibu. Nikamwambia nimekuja. Kanambia for what? Nikamwambia kazi. Akanambia oh, okay, go to your office. Nikamwambia lakini sijui ofisi yangu ni ipi. Akanambia contact your employer, yani wasiliana na mwajiri wako, alisema akipiga hatua kwenda ndani. But bado hajafika, nilisema, lakini hakugeuka, aliendelea kutembea. Nikabaki najiuliza, mbona kama hapa watu wanadharau sana? Ameshindwa kuniuliza kama mimi ni nani, mfanyakazi mpya, lakini na mimi ningejieleza tu, maana jana wakati napewa kazi huyu mkaka hakuwepo. Nani alaumiwe hapo? Nikaona mimi ndo mjinga, natakiwa kushuka ili Christian anielekeze. Nikamfuata huko huko alikokwenda. Alikuwa mlangoni akiweka password ili afungue ofisi yake. Mnajua nini? Ni ile milango ya password. Nikamwambia samahani, mimi ni mwajiriwa mpya, ndo nimeripoti kazini leo. Akaniambia it's okay, sit there and wait for your secretary. Yaani kaa hapo umsubirie sekretari wako ama katibu. Alisema na kufungua mlango akaingia ofisini kwake akajifungia humo humo. Niliishiwa pause jamani, licha ya kwamba mimi ni maskini lakini sipendi dharau. Sasa si anielekeze ofisi gani niingie tu kuliko kuniacha pale nje. Natumbua tu macho kama fundi saa. Aisee, nilisimama kwa dakika 5 tu pale, mara aliingia twiga mmoja mrefu, kavaa umini na viatu virefu, akanipita bila hata kunisalimia. Alifuata mlango wake na kuanza kufungua. Za asubuhi, niliamua kumwanza na kuvunja ukimya. Nzuri, kwa kisauti cha chini kama hataki kenge yule. Aliitika. Ah, naondoka, bora nikaendelee kuuza migebuka. Hii ofisi inaonekana ina watu wenye nyodo sana. Ebo, nilichukua pochi yangu huyo, nishakwazwa mimi, sitaki ujinga. Niliinuka, pochi yangu nikaweka begani, huyo machafu, nikapita zangu hivi huyo mpaka getini kwa yule mama. Mbona mapema? Mama yule aliniuliza. Nikamwambia hamna, nina dharura. Dharura? Wakati akiniuliza simu yake ikaita. Hello Christian. Hello Mama Rani. Naomba niitie huyo binti aje ofisini kwangu. Sawa, lakini kasema na dharura, anataka kuondoka. Akasema aje kwanza, ataondoka. Simu ikakatwa. Mama yule akasema Christian anasema nenda ofisini kwake then utakwenda kwenye hiyo dharura yako. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda, naondoka na sitaki hii kazi. Nilisema nikiufuata ule mlango na kutaka kutoka nje. Mama Rani aliishia kunisindikiza kwa macho tu, asijue nimechanganyikiwa na nini. Nilipiga hatua kubwa kuelekea nyumbani, nikijisemea wajinga wakubwa, dharau nyingi, utadhani hawaingii chooni. Kwanza najuta nimepoteza mtaji wangu kisa wao. Yaani nimetumia mtaji wangu kununua nguo na pochi, alafu na kazi yenyewe nimeikosa. Nililia nikigaragara sana siku ile. Anyways, nitakwenda kwenye foleni za magari, nifute vioo vya magari ya watu ili nipate mtaji tena, niendeleze samaki zangu. Niliona hiyo ndo njia rahisi kwangu kuupata tena mtaji. Niliamua kulala na ikifika saa 10 niende huko barabarani. Basi muda ulifika, mdada wa watu nikatupia suruali yangu. Nilipiga na tisheti, yani nikapendeza. Utasema nakwenda kwenye event, kumbe kufuta vioo vya magari ya watu. Nikachukua dumu la maji, nikapita dukani, nikachukua sabuni na taulo ndogo huyo mpaka kwenye sehemu zenye foleni na mataa. Nikaanza kazi kufuta kioo ni jero. Nipo serious na kazi mimi. Sasa kazi hata kama ni ya kawaida, ukiiweka kiprofessional na unique, I say unajizolea wateja wengi sana na umaarufu mkubwa mno unaopata. Basi nikapiga kazi pale, kila mtu akiniona utasikia dada nifutie kioo, dada njoo na hapa, dada pita na huku. Yaani ilikuwa ni fire. Nilipiga mzigo kuanzia saa 9 jioni mpaka kufika saa 1 usiku. I say pochi yangu ilikuwa nzito, ikiwa imejaa jerojero. Yaani zile silver zikafanya pochi yangu ikawa nzito balaa. Na hapo kuna wateja wengine wengi sana, hasa wanaume walisema keep change. Na vile mimi ni chombo nzuri balaa, huku nyuma nyashi kama yote. Nikajua kumbe misamaki ilikuwa inanizeesha tu. Mimi ni mrembo, wacha nikomae na hivi vioo vya magari ya matajiri. Basi nikamaliza kazi huyo, nikashika njia kwenda zangu nyumbani. Nikafika nyumbani niko hoi, mikono inauma balaa. Yaani niko hoi bin tabani. Break ya kwanza bafuni kuoga, nikaoga, nikachukua simu yangu, hapo nilikuwa nimeiacha tangu saa 9. Basi nakutana na missed call 4 na SMS 2. Sikuziangalia, cha kwanza ni kutafuta namba ya Bonge Chips. Nikampigia aniletee chips kuku na soda. Basi nikaangalia zile calls, ni namba ngeni. Kusoma SMS inanambia please let us talk. Yaani tafadhali tuongee. Nilisoma ile message nikajiuliza, Huyu ni nani? Nikampotezea. Basi nikamwaga yale mahela kitandani, nataka kuhesabu. Halo, jerojero kama zote, bukubuku nyingi, na kulikuwa na 10,000 kamoja na tano tano kama sita. Nichanganyikiwa, yani mtaji nimetumia tu jero, ila sasa hiyo mihela I say, nikaanza kuzipanga zile jerojero na kuzihesabu, zilikuwa 73,000. Nikapanga na zile noti, yani mihela fwa, nikazichanganya pamoja, nilipata 91,500. Kazi ambayo tangu nianze kuuza migebuka sijawahi kuzipata hizo hela kwa siku moja. Nikasema kuanzia leo kazi yangu ni hii hapa, sitaki nishauriwe na kenge yeyote yule. Bonge Chips akawa ameshafika, nikampokea na kumlipa hela chapu. Leo sikopi, nina mihela. Nikaanza kula pale, nikashiba, huyo nikaenda kulala. Nikasema kesho na kwenda saa 6 mchana kufuta vioo vya magari. Yaani hii kazi siachi hata nishikiwe shoka. Basi kesho yake mapema nikaandaa mtoko kama kawaida, nikapendeza, nikasema leo napita hata saluni ili tu nikawe gunzo huko rodi. Mnajua nini? Nilikwenda hadi saluni nikapigwa simple makeup na kushika njia huyo barabarani. Aisee, siku hii sitakuja kuisahau. Nilipiga kazi mpaka saa 4 usiku. Yaani ni ile kila mtu anakuita, dada naomba unifutie hapa, dada naomba nisafishie. Yani nilikuwa napiga hela hatari. Basi nilikuwa na simu yangu nikasikia ikiita, ah, nani tena huyu jamani? Nipo nasafisha kioo cha gari moja kali sana, na mwenye nalo hata sikumuona zaidi, alipaki na kutoa mkono ishara ya kuniambia kwamba nisafishe. Basi nikiwa naendelea kusafisha nikapokea ile simu, ilikuwa namba ngeni. Hello, hello, habari? Sauti ya kiume ilisikika. Salama, sorry, nipo kazini. Akanambia wait, I want to talk to you. Yaani nataka kuongea na wewe. Ile sauti nikaona inanipotezea muda, nikamkatia simu na kuendelea na kazi zangu. Nilipomaliza kusafisha kile kioo nikagonga ili yule mtu afungue anipatie jero langu. Kioo kikashushwa, nikasogelea pale kwenye kioo kupiga jicho, ni Christian. Akaniambia mbona unakata simu yangu? Nikamwambia simu gani? Nilimuuliza kama vile sijui. Akaniambia umepokea simu yangu sasa hivi then umekata. Jamani, kumbe ni yeye kapiga eti muda ule. Hata zile simu zilizokuwa zikiita sana kule nyumbani, kumbe alikuwa ni Christian. Niligeuka na kununa, nikamwambia nipe pesa yangu niondoke. Na akaniambia it's okay, naomba uingie ndani ya gari tuongee. Nikamwambia sina cha kuongea na nyie, nipe jero langu. Yaani nikasema nyie utadhani wako wengi, kumbe ni yule mmoja tu. Akanambia please, nakuomba, sitakupotezea dakika zako, nitakulipa kwa kila sekunde moja utakayoipoteza ukiwa na mimi, tafadhali. Alisema hivyo. Nikamwambia sekunde moja 10,000. Akanambia nitaongeza 10,000 nyingine, kwa sekunde nitakulipa 20,000. Alisema Christian. Basi kusikia hela kitoto cha mbwa nikachanganyikiwa mimi. Basi nikaingia fasta kwenye gari. Nilipoingia mataa yakawa ameruhusu, hao tukaondoka. Unanipeleka wapi? Akaniambia usijali, ni safe place. Nikamwambia wapi sasa, niambie nijue. Yaani nilikuwa nasumbua hatari mpaka nikajishtukia. Yule mkaka alikuwa mpole, ametulia tu akiendesha gari. Unanipeleka wapi kwani we kaka? Safari hii nilimuuliza nikiupiga mkono wake uliokuwa umeshikilia usukani. Akaniangalia, then akasogeza gari pembeni akaipaki na kunigeukia, akasogeza uso wake kwangu. Akaniambia listen girl, tunakwenda sehemu nzuri sana, tulivu, ni sehemu rafiki kwako kabisa. I promise you kuwa utakuwa sawa, utakuwa salama. Siwezi kukuumiza, siko hivyo. Please, tafadhali, unaweza kutulia na kuifanya safari yetu ikawa nzuri? Aliniuliza. Niliona aibu sana, maana licha ya kwamba nilikuwa na wasiwasi, lakini nikajiuliza kwa tajiri kama hili li Christian linaweza vipi kuniumiza au kunidhuru? Maskini mkubwa mie. Kwa kipi hasa nilichonacho mimi mbwa mimi? Niliona bora nimsikilize na nitulie, nikajua mbele ya safari nataka kuniambia nini. Nikatuliza mshono mpaka tukafika sehemu moja hivi. Kuna garden kubwa kuanzia getini mpaka tunaingia ndani. Palikuwa pazuri hapo hatari, palivutia mno, sikutia neno lolote.
Nilisubiri na kutizama tu what will happen. Christian alipaki gari na kuniomba nishuke. Nilishuka na dumu langu la maji na taulo ya kufutia vioo vya watu vya magari. Please, aliniambia baada ya kuona sishuki, eti nimenuna hatari. Kwani we kaka unanitakia nini? Nilianza kuropoka. Akaniambia nothing, just a small talk, alinijibu. Basi nilishuka na dumu langu la maji. Yeye Christian wala hakusema neno, akaomba nimfuate tu. Nilimfuata mpaka tukafika restaurant pazuri hapo hatari, na dumu langu la maji na taulo. Mi wala sijali, niko busy mimi, kazi kanji. Akavuta kiti kimoja akanikaribisha, naye akavuta kiti chake akakaa. Muda huo mimi wala hata sijakaa, nimesimama tu namtizama. Nikamwambia unanipotezea muda, hela zinanipita kule barabarani. Akanambia I know and I promise you I will fix it. Yaani ninajua na nilikuahidi kwamba nitalipa, nitakulipa kwa kila sekunde utakayopoteza kwa kuwa na mimi, alisema. Nikajitupa kwenye kiti kama mzigo. Na kusikiliza, nilimwambia wakati Christian anajiandaa kujibu. Basi muda huo huo akaja mhudumu. Christian akaoda coffee na some cookies. Dada wewe nikuletee nini? Nikaona sasa huu ndo muda wa kumkomoa huyu mwana Isaya. Nikamwambia niletee kuku mzima, samaki wanne, mayai mkango, chapati 4, maziwa fresh lita 1 na yogurt kopo 2 na nido 3. Aisee, ile oda ilikuwa ni balaa. Kwanza kabisa yule mhudumu alivunja mbavu. Christian akashindwa kujizuia kabisa, alicheka mpaka alipaliwa. Mimi sasa eti niko serious, sicheki na wote wala sitingishiki. Nishatoa oda na sirudii. Dada, unatania au unamaanisha? Yule mhudumu akaniuliza. Nikamuuliza, kwani nina utani na wewe au unanijua? Nilichoagiza kiletwe hapa na atalipa huyu Mwarabu. Niliongea hivyo nikimnyoshea kidole Christian. Kaka, ni kweli nilete hiyo oda? Kale dada kakamuuliza Christian. Ya, mletee, as she said. Basi yule mdada mbio akaondoka kwenda kuniletea hayo mavitu. Ah, you are so fun girl, alisema Christian. Mimi nimevimba na mtizama tu. Nikamwambia ongea shida yako, sipendi kukaa karibu na watu wenye dharau na majivuno. Akaniambia it's okay, I understand. Yaani sawa, nimekuelewa. Kwanza naomba nikuombe radhi kwa kile ambacho kilitokea that day. Haikuwa plani yangu kukosea na kukufanya uone nimekudharau. Akaniambia nilikuwa kwenye shida na mambo yangu na sikuwa sawa kabisa, and I'm so sorry girl. Na samahani sana msichana, alisema Christian. Hapo nimeshika shavu na mtizama tu, yaani namwangalia kama nyanya mbichi vile, nina hasira naye. Umenisamehe? Akaniuliza. Nikamwambia hicho ndo kilichokufanya unitoe kule barabarani mpaka huku. Akanambia exactly, though nina mengi zaidi ya kuongea na wewe. Nikamwambia sasa sikia, mimi ni maskini na ni jeuri kuliko hata neno lenyewe maskini. Sipendi dharau na sikai na watu wenye dharau. Ni vile tu nasubiri msosi nibebe niende nao nyumbani, la sivyo nisingekaa na wewe hapa. Christian ni mwanaume mmoja ambaye hana papara kabisa. Yeye anajua namna ya kusolve issue zake bila kelele wala fujo kama mimi. Akaniambia it's okay, kama uko happy kuondoka sawa. No way, sitakuzuia. Umeona? Yaani hata kusema nibembeleze hawezi. Ni mtu wa namna gani huyu jamani? Nilinuna balaa, nikamwambia naomba hela yangu. Akanambia sawa, alijibu na kuweka mkono mfukoni kwake. Alitoa kadi na kuandika cheki akanipatia. Nikamwambia hii ndo hela? Akanambia ndiyo, pita benki utapewa. Akajibu akichukua simu yake na kuanza kuichezea. Sasa mimi mambo ya benki ya kazi gani? I say, unijei hela cash niondoke. Hapo naongea napaza sauti, utasema mtu yuko kilomita 100, kumbe ni pale pale tu. Ah, shame on me. Wakati tukigombana ile oda ya chakula ilikuja. Akaniambia tafadhali kaa chini ule, then nitakupitisha benki, utachukua pesa na kuendelea na mambo yako mengine. Kuona kile chakula nikatulia tuli, basi nikaanza kutafuna kile chakula. Halo, Meza ilichafuka na vyakula kama vyote. Utasema wanakula watu 100. Christian hakutaka kujigusa, yeye alikuwa busy na simu yake. Hata ile kahawa alishindwa kuinywa, nimemkera mpaka basi. Mbona huli? Nikamuuliza. Aliinua mkono wake ishara ya hapana na kuendelea kuangalia simu yake. Mimi kwani najali basi? We dada, niletee foili nifunge mzigo wangu. Hakiachu kitu hapa. Tuwalipe halafu na chakula tuwaachie, thubutu. Hata mfupa siuachi hapa. Nilikuwa naongea kwa msauti mkubwa. Balaa. Sasa pembeni ya meza yetu kulikuwa na wazungu na watu wengine wa maana tu wanakula. Waligeuza shingo zao kuangalia ni nani huyu kibaka amevamia hoteli ya nyota 5 anapiga mikelele kama mlevi yani. Dada, kwani kuna mtu amesema uache mfupa au kipapatio hapa? Yule mhudumu akanijibu huku akikunja uso wake balaa. Nikamwambia nipatie foili bwana wewe. Yaani nilizungumza kwa kumwamrisha. Hiyo hapo chukua umeze kabisa, maana unakula kama umetoka jela hivi. Alinijibu kwa kiburi balaa. Alikuwa anapenda ishara sana, maana kila ambacho nilikuwa nasema alikuwa ananijibu. Muda huo namuona Christian anaonyesha dalili za kucheka tu. Anatamani kucheka ila anashindwa. Vidimpo vinabonyea tu kwa mbali. Si ucheke tu jamani, ukijamba je? Hapo ndo si ucheke tu jamani. Nilimwambia kwa sauti, hapo ndo ni karibu kabisa. Yaani alicheka jamani mpaka akainua kichwa. Basi Christian ana sauti hilo lizuri kweli. Yaani ni mkaka very smart. Are you ready? Baada ya kumaliza kucheka aliniuliza, nikamwambia yeah. Okay, tuondoke, alisema. Nilishikilia fuko langu la vyakula hao, tukapanda kwenye gari ili kupitia benki nikalipwe mie. Nimefanya kazi kubwa sana. Unanipa shilingi ngapi kwa kupoteza muda wangu? Akanambia any amount utakayoitaka nitakupatia. Nikamwambia nataka 250,000. Akanambia nitakuongezea 200,000 nyingine ili ufurahi. Nikamwambia ewa, hayo ndo mambo sasa. Basi tukafika benki, akapaki gari nje. Akanambia nipatie cheki yako nitakuletea pesa, baki ndani ya gari. Nibaki ndani ya gari? Nikamwambia sibaki. Unataka ukafanyaje huko ndani? Twende wote nikaione hiyo michepuko yako. Nilizungumza. Akanambia for what? Si umesema hupendi kabisa kuwa karibu na mimi? Akaniuliza swali la makusudi tu. Nikamwambia sipendi ndio, lakini twende, nitapenda baadaye. Nilimjibu, alinitazama usoni, akainua kidevu changu. Akanambia you know what girl, I like your childhood. Yani unajua nini binti, nimependa utoto wako. I like it so much. You made my day after being sad for a long period of time. Yani umefanya siku yangu iwe nzuri baada ya kuwa sina furaha kwa muda mrefu sana. Basi nikajikuta naachia tabasamu pana baada ya kujua kumbe nimesababisha huyu mwanaume kuwa na furaha kwa muda mrefu. Really? Nikajikuta nimeuliza. Akanambia yes, big yes. You make me happy. Okay, twende ndani, nilimwambia. Basi ile tunaingia tu mle benki. Hey Christian, I missed you so much. Kuna hako kamdada kembamba kama mwiko kakamkimbilia Christian na kumrukia, kakamuhagi. Okay, thank you so much, alisema Christian akajitoa mwilini mwa kale kadada. Niliyakodoa macho yangu kama nimebanwa na mlango. Nipe keshi, alisema Christian akimpatia yule mdada cheki. Yule mdada alionekana amenywea, maana alipewa shushu moja hatari. Alikwenda kutoa pesa huku akiniangalia mno na kumwangalia Christian, ni kama alikuwa akitulinganisha vile. Dada, fanya faster, tuna haraka, mbona tukodolea macho? Mi kama kawaida mzee wa kuropoka nikaachia bomu pwa. Yule mdada hakujibu kitu, akatoa pesa na kumpatia. Kumbe ile cheki nilikuwa sijaisoma bwana. Nilipopewa tukaenda moja kwa moja kwenye gari. Sasa mbona alikukumbatia vile, ni girlfriend wako? Akaniambia no, just my friend tu. Nikamuuliza, ndo kukumbatie vile kama mnashare figo? Sijapenda kabisa. Akaniambia but hata wewe ni my friend tu. Sawa, lakini sio kukumbatiana. Ndo nini vile? Mtu katoka huko anakuja kujaa mwilini mwako, anaweza kukuambukiza magonjwa. Christian alinitizama tu, then akaachia tabasamu. Akanambia it's okay, haitojirudia tena.
Basi muda huo nikaanza kuhesabu mihela alonipatia. Aisee, haikuwa 200,000 wala 400,000, ilikuwa ni 700,000 na ushee. Huyu jamani, nilihisi kama labda nimechanganyikiwa ama nimechanganya mahesabu. Nikaanza kuhesabu upya, ni 800,000. Jamani, mihela yote hii kisa lisali moja ambalo ametumia kuwa na mimi. Asante sana Christian, God bless you, nilimwambia nikijaribu kupiga magoti mle ndani ya gari. Akaniambia it's okay, usijali, ni sehemu ndogo tu, but please, naomba urudi kazini, nafasi yako hajapewa mtu yeyote. I'm waiting for you, please. Usikatae, najua utatufiti sana kwenye ile position, alisema Christian huku akiniangalia. Hata ungekuwa ndo wewe ndugu yangu msikilizaji, unaweza kukataa kweli? Unaanzaje kukataa sasa? Kumbe sikumsoma vizuri. Christian ni mwanaume ambaye hana dharau wala majivuno kabisa. Sawa, nilimjibu. Utakuja kesho? Akaniuliza. Nikamwambia yes, I'll be there. Yes, deal done, alisema akionyesha furaha. Nikushushie wapi? Aliniuliza. Nikamwambia nyumbani tu, nilimjibu. Nikampa maelekezo ya njia ya kufika nyumbani kwangu mpaka tukafika. Ile tunafika, wanako majirani wa Mbeya walikuwa kibarazani wanapiga umbea, ile kuliona gari, yani gari kali tu, kila mtu mimacho wah. Yani ilikuwa ni balaa. Najua tu baadaye itakuwa topic kuwa nimeleta mwanaume anitafune ndani kwangu. Nikawasalimia pale, sasa hizi salama, wote kwa pamoja wakaitikia, tunakuona Norinda. Nioneni vizuri, ndo mimi, hakuna mwingine, niliwajibu, wakabaki midomo wazi. Basi mimi aibu kwa Christian nakaa uswahilini, hata nionaje maskini mkubwa mie. Karibu ndani, nilimkaribisha. Karibu. Akanambia, are you comfortable? Nikamwambia yes, you are welcome. Ikabidi aingie tu. Kwa nini mfiche wakati ndo uhalisia wa maisha yangu? Siwezi kuficha. Alifika na kukuta hakuna hata kiti. Akaniuliza, can I sit here? Yaani naweza kukaa hapa? Akaomba ruksa kama anaweza kukaa kitandani. Nikamwambia yes, you can. Basi akakaa. Come close please, yani sogea. Aliniambia akitaka nisogee pale alipokuwa amekaa yeye. Naogopa jamani, mbona kama nataka ku guys. Basi baada ya kukaa nikawa nahangaika kutafuta chupa ya Pepsi ili niende kwa Mangi nikanunue soda. Akaniambia come on, unahangaika na nini? Please come close. Aliniambia nije hapo alipokuwa amekaa. Yes, au unataka kuja wapi? Akaniuliza. Nikamwambia hamna, hapana. Yaani nikajibu jibu ambalo hata sijui limetokea wapi. Nikajisogeza kwanza alipokuwa amekaa Richman. Akaniambia unajua kuna something good unacho kimenivutia sana. Nikamuuliza kitu gani? You are so fun and confidently. Yaani unafurahisha mno. Nikamwambia thank you so much. Nilisema na kutaka kuinuka. Akanambia where are you going? Akanambia unakwenda wapi? Nikamwambia naenda kukuletea soda mgeni. Akanambia hapana, njoo hapa. Alisema nikarudi mpaka pale alipo. Akanambia niahidi kwamba kesho nitakuona kazini. Nikamwambia na kuahidi, yani asubuhi na mapema nitakuwepo. Akanambia sure Norinda? Nikamwambia yes, I promise you. Nilimjibu na aliacha tabasamu pana sana. Naomba tutoke then utarudi kupumzika. He, tutoke tena? Akanambia ndio, lakini utarejea muda sio mrefu. Si mbali, alisema. Basi nikachukua kapochi changu hao tukatoka, maana mgeni mwenyewe hata soda amekataa. Akaendesha gari mpaka kwenye mini market moja iliyokuwa jirani na eneo lile, tukaingia huko. Mnajua Christian akasemaje? Akanambia chukua kila ambacho hauna nyumbani. Hivi nani mwingine amewahi kufeel this amazing moment? Nilimwangalia bila kumaliza. Katoka kunilipa mihela mingi dakika chache ambazo zimepita. Halafu saizi tena ananiambia nijichagulie mazaga tena yote ambayo nataka. Kwani huyu ni mtu au ni jini ametokea? Nikakusanya mizigo ya kutosha ambayo nikasema huyu hata siku wakiniroga basi nitakuwa na mavitu ndani. Akalipia mihela kama yote.
Tukatoka pale, basi tukaingia kwenye gari, nikajua narudishwa nyumbani, na shangaa tunakwenda sehemu ya ma electronics, yani vifaa vya umeme. Huku wapi tena Christian? Nilimuuliza, nisije kwenda mahali nikatolewa meno yakauzwa. Akanambia huku tunakwenda kutafuta kitu kizuri cha kutunzia hivyo vitu vyako visiharibike. Kwanza nilicheka kwa aibu na kwa mshangao, how comes mtu from nowhere anakufanyia mambo makubwa namna hii? Si tukaenda hapo akanunua friji kubwa, yale mafriji ya milango miwili, sijui milioni ngapi, akaomba tufanyiwe delivery. Basi tukaondoka, ila tukiwa njiani alipokea simu kuwa anahitajika ofisini, kuna dharura kidogo. Akanambia nikikuacha hapa si utakasirika? We mkaka, hata ungeniacha kule kule dukani tulikotoka, naanzaje kukasirika? Umenitendea mambo yasiyoelezeka. Yaani kwa masaa machache tu nikaona maisha yangu yanakwenda kubadilika. Basi tukafika sehemu akaniaga kuwa anarejea ofisini. Mnajua nini? Eti akaniomba mno kuwa kesho nisikose ofisini na atanipatia zawadi nikienda, tena zawadi kubwa, pamoja na mihela yote alionipatia. Eti akanipa na 50,000 ya taksi. Halo, nilishindwa kummaliza kumtizama yule mkaka. Hata neno asante likawa gumu kutoka kinywani mwangu. Likawa gumu kutoka kinywani mwangu. Nilishuka ndani ya gari nikamkazia macho tu, huku akiniaga kwa tabasamu pana na mwanana sana. Huyo akaondoka zake akanipungia, mi hata nguvu za kuinua mkono nilikuwa sina. Vile Mungu anajua kushangaza watu na kutenda miujiza. Nikawahi ghetto faster, nikakuta yule mkaka wa delivery kashafika saa mingi sana. Akanisaidia kuingiza ile ngoma ndani, akanipangia vitu vizuri, huyo akasepa zake. Basi nikawa nimejilaza kitandani na mtafakari Christian kaumbwa na moyo wa nchi gani kwani? Eti jamani, mnaweza kuniambia eti huyu kijana ni from London au Singapore au Mississippi State? Oh, is a man from Istanbul, Turkey? Hata mimi sikupata majibu zaidi, nikasema ngoja nilale ili kesho iwe ni shwashwa niko kazini. Basi jioni hiyo nikalala zangu na mavitu ya supermarket, nikalala saa 2:15, message ikaingia, keep your promise, can't wait to meet you tomorrow in the office. Timiza ahadi yako, natamani sana kukuona kesho ofisini. Nikamjibu usijali, mapema kabisa kesho nitakuwa hapo. Akanitumia emoji ya asante, then akaandika enjoy the wonderful night girl, furahia usiku wako. Nikamwambia thank you for everything, you are such a wonderful soul, God bless you. Yani asante kwa kila kitu, una moyo mzuri sana, Mungu akubariki. Nikamtumia ile message ila nikapitiwa na usingizi na haikujibiwa. Basi asubuhi majogoo ya mama mjengo yanawika, mimi ndo namalizia kujipaka lipstick mdomo niondoke. Yaani saa 12 kasoro 10 niko barabarani nagombania daladala. Niwahi kazini mimi nikabadili maisha yangu. Nikapata daladala, tulibanana na hao kama viazi. Yaani naning'inia dirishani tu. Yaani utanihurumia kama ungeniona. Basi nikafika getini, nikagonga kama bahati Mama Rani alikuwepo tena. Mama wa masheria, finally umerudi, alizungumza Marani. Lile neno la Mama Rani lilinichekesha balaa, eti mimi ni mama wa masheria. Ni kweli sipangwingwi mimi. Haiwezekani unidharau wakati baba yako hakunisomesha. Nikacheka hatari. Nikamwambia mama yangu nimerudi. Akanambia welcome again. Ngoja niwasimulie. Haka kama Marani ni kama fulani hivi keupe kazuri yako. Mpaka kuna siku nikajiuliza, hivi huyu mama enzi za ujana wake alikuwa mrembo kiasi gani? Maana hapa alipo uso ushaanza kujikunja, ila ni karembo haswa. Halafu sasa kako very social. Kanajua kuongea na watu vizuri na kana inspire mno. Basi kakanikaribisha nikakaa, maana ofisi bado zilikuwa zimefungwa muda huo. Christian amenishangaza sana. Kukufuatilia mpaka umerudi kazini, hii ni ajabu sana, alizungumza Marani. Nikamwambia kwa nini umesema hivyo mama? Akaniambia kwa sababu huwa hacheki na mtu hapa ofisini.
Ninavyoongea na wewe jana tu mtu katoka kuachishwa kazi kwa ajili ya kuleta mapenzi mapenzi. Mapenzi tena mama? Akanambia ndio, hapendi mambo ya mapenzi na kazi. Anasema ukipewa chance ya kufanya kazi, fanya, achana na mambo ya hovyo. Nilicheka, ina maana vidada vya hapa havijiwezi kwa Christian, vinaweseka tu juu yake. Nachoka. Katika kupiga piga story, honi ilipigwa. Huyo amefika. Sidhani kama ni yeye. Kwa nini nimesema hivyo? Si huwa anawahi kazini kuliko wote. Na kanambia ni kweli, lakini upigaji wake wa honi hauko hivi. Yeye hupiga honi mara moja tu, alizungumza Marani akiinuka kwenda kufungua geti. Basi ikaingia kruza moja matata, rangi ya kijivu kali mno. Mama Rani, ina maana mtu hadi apige honi mara 20 ndio unasikia? Alikuwa ni yule mdada wa siku ile ya kwanza alinijibu hovyo. Lakini umepiga mara mbili tu Faima. Sasa mara mbili yote ina maana huwa usikii au wewe ni kiziwi siku hizi? Ukiendelea na hiyo tabia yako nitamwambia bosi Christian akuondoe. Kilizungumza kile kidada. Jamani, nilijisikia uchungu balaa. Nilitamani nikishushe mle kwenye gari, nikikwide shingo, yani kiangamie kabisa. Sipendi dharau mimi. Mjua Marani hakujibu lolote, alifunga geti na kuja nilipokaa. Wewe nifuate ofisini. Akaninyoshea kidole mimi bila hata kunisalimia. Hilo likawasha gari kwenda kupaki. Nikamtupia jicho Mama Rani, jicho kama la onyo kwa yule binti. Mama Rani ashajua nimekasirika vibaya, maana ananijua vizuri tangu siku ya kwanza. Usiondoke, nenda tu mwanangu, ukamsikilize na usifanye fujo. Wewe fanya kilichokuleta. Usijali kuhusu hao wachawi, maana huchelewi kuzira na kuondoka, alizungumza Marani. Basi nikainuka na kumfuata yule mdada. Alikuwa anapanda ngazi kwa madaha, yani na kwa ule mchuchumio wake na sketi fupi. Basi mimi na mosimo zangu nikawa namfuata kwa nyuma kama mlinzi. Siwezi kuongeza spidi eti nimpite, najua hata tunakwenda wapi sijui. Ikabidi nitembee kama kobe mjane, yani taratibu. Akafika kwenye ofisi yake, anafungua kiwaleti chake, kumbe kasahau kadi ya kufungulia mlango huko chini kwenye gari. Hebu kaniletee kadi kwenye gari na ufungue vizuri mlango na ufunge vizuri bila kuharibu chochote. Sawa? Kikawa kinanipa ufunguo. Mimi nikataka kumpa moja takatifu, ila sauti ya Marani ikanijia kichwani kwamba fanya kilichokuleta, achana na wachawi. Nikasema anyways, ngoja tu nikaze moyo. Nikashuka ngazi, nikafungua hiyo gari yake, nikachukua iko kikadi chake na kumpelekea. Akakwapua kile kikadi, akafungua mlango na mimi nikaingia. He, we binti, kwa nini nimesema uingie? Mbona una kimbelembele sana? Nishindwe hata kujamba ofisini kwangu asubuhi yote hii. Kikanipa msonyo mmoja mrefu sana. Basi nikarudi nje, nikatulia pale nje. Akanambia kama hujui kupiga hodi, kaa hapo hapo. Kilizungumza kile kidada. Okay, Norinda, calm down. Tulia, usilete balaa hapa. Ukajikuta unakata shingo ya mtu kwa kutumia makucha. Nikatuliza moyo wangu kwanza. Please madam, may I come in? Akakaa kimya. Hapo moyo wangu unataka kuchomoka kwa kupasuka. Nikarudia tena, please madam Faima, may I come in? Akakaa kimya. Basi na mimi nikakaa kimya. Baada ya kama dakika 10 hivi, nikasikia we binti, hebu njoo haraka. Nikakaa kimya na mimi, ina maana hunisikii nikikuita au unaleta dharau? Nikaenda mpaka ndani alipo. We ni kiziwi au? Nakuita mara zote hizo unisikii ama? Kanifokea, nimetulia tu, maana najua nikiwasha hapa hakitazima mpaka kukuche. Hebu shika ufunguo, kanifuatia ubuyu wangu na kioo kwenye gari, mdomoni kuchungu. Sasa fanya haraka. Kikanitupia ufunguo, nikawa naondoka bila kuchukua ufunguo. Akaniambia unakwenda kufungulia meno au? We kinyago unisikie ama? Nikawa kimya natembea kutoka. Kakainuka, kakavua mchuchumio mmoja, kakanikimbilia na kunitwanga nao shingoni. We hapo sasa mizimu yangu ya Kigoma na Unguja ikaamka. Sikuweza kuvumilia zile dharau.
Nilirudi hatua 5 nyuma. Nikavua koti ambayo nilikuwa nimelivaa. Nikabaki na singlet. Nikapandisha ile sketi kidogo ili kupata balance. Nikakunja mkono mbele kama mdomo wa nyoka. Nikaruka kama muhuzi. Nikapaa hewani, nikaja kutua kwenye kichwa cha Faima. Haisee. Alo, kwanza kabisa nilianza usoni. Ule uso umejaa maudongo, amejikandika mikope kama mwamvuli wa tigo. Nilimkwarua na makucha yangu usoni. Mama, nisaidie, security, security, mko wapi? Kikawa kinaita walinzi, kimesahau kama si ndo wa kwanza kuingia pale ofisini. Nikavuta manywele yake marefu kama shetani. Alikuwa kasuka mavitunguu manene manene yani. Nikayavuta mengine akawa yanachomoka tu. Nikamkalia tumboni, nikaanza kumpa kichapo cha kwenye meno. Panua mdomo mwanaharamu wewe. Nilimpa mangumi ya meno, akaanza kuita Marani, Mamarani nisaidie. Tumevamiwa na jini huku kinalia huku kinaita. Tena angejua huyo Mamarani vile hataki hata kumuona, asingeita. Alo, nilimpa kichapo ile binti. Akawa anajivuta achukue simu ya mezani. Nikamwambia tulia ye mamba. Nikamtegua mikono yake. Mama, msaada jamani nisaidieni. Alilia yule kenge balaa. Muda huo huo nasikia sauti. Nini shida Norinda? What happened? Why are you fighting? Yaani kwa nini mnagombana? Nini kimetokea? Alikuwa ni Christian, sikusema neno. Nilimwachia yule mwanaharamu, nikachukua pochi yangu huyo safari. Bora nikafute vioo, siwezi kuishi na hawa mbuzi haramu. Nilikuwa najiongelesha mwenyewe, kumbe Christian alikuwa ananifuata kwa nyuma. Akaniambia, Norinda, where are you going? Sikumjibu, niko busy napiga hatua ndefu hizo balaa. Akaniambia, please, niambie unakwenda wapi? Ongea na mimi. Nikamwambia niache, siwezi kuwa hapa. Siwezi kufanya kazi na mamonster. Nilijibu machozi yakinilengalenga. Sielewi yani. Akaniambia please, unaweza kunielezea nikasolve? Nikamwambia sina muda wa kuelezea. Huyo natembea. Nalikaribia geti nikasikia Idris, asitoke huyo, muingize kwenye gari yangu. Alisema Christian. Kusikia nikamatwe we nikajihami. Mnataka kuniteka kisa nini? Sogea uone Idris, sogea nikutoe magego. Tulia wewe, mtoto mdogo sana. Huwezi kufanya lolote na kukamata kama nashika panya. Alisema Idris, akanirukia wah kama swala, akanibana kama kikuku. Nikamwona Christian akibonyeza remote ya gari, mlango ukafunguka. Idris akanitupa kama mzigo pwa. Ingia umshike asiondoke, alisema Christian na kuja kupanda gari. Kaiwasha Mamarani akafungua geti. Hao, tulia we mbuzi, unasumbua nini? Alisema Idris. Guys, nikamwambia niacheni. Niacheni, mnanipeleka wapi? Idris, niachie. Akaniambia sikuachi. Nasema sikuachi. Wewe ni pepo mchafu eh? Kwa nini unasumbua watu wenye mandevu? Nasema wacha kelele. Idris akanilamba kofi la mgongoni pwa. Wewe, nilimng'ata kwenye paja lake. Bosi nisaidie. Huyu binti ni ibilisi huyu, alisema akilia hatari. Simamisha gari. Christian, simamisha nishuke niende nyumbani. Nishusha isee, yaani nilikuwa na fujo, utadhani niliingiliwa na shetani. Nasema simamisha gari. Basi Christian cha upole akapaki gari pembeni na kugeuka nilipo, siti za nyuma. Akanambia huwezi kuwa mstaarabu angalau mara moja tu, then ukaendeleza ukichaa wako, alisema kwa sauti ya upole mno. Kwa hiyo mimi ni kichaa sio? Mimi ni kichaa Christian? Kisa mavitu yako ulionayo ndio unataka unitawale hadi kuniita kichaa? Mimi nilikuwa nalalamika balaa. Christian hakujali, aliwasha gari na kuendelea na safari yake. Tulia, nasema tulia, Idris hujakoma tu, nitakuongezea meno mengine. Niachie bwana, nilimwambia Idris ambaye aliniachia na kujikunyata kama kikuku kimenyeshewa. Basi tukafika kwenye bonge ya mjengo. Kama kawaida honi ni moja tu. Geti linafunguliwa chapu. Ikaingizwa gari ndani. Ule usumbufu wote ukakata, nikabaki kushangaa mjengo vile ni mkali, mkubwa sijapata kuona. Sasa tukubaliane jambo. Utatembea mwenyewe kwenda ndani au nikubebe nikuingize? Alisema Christian. Sikumjibu, nikafungua mlango na kushuka. Njia ni ipi? Nikamuuliza. Ile pale, akanionyesha.
Basi nikawa natembea kwa madaha, yani taratibu kabisa, nikimsubiri akamalizana na Idrisi. Nikaona Idrisi anaondoka, akashuka na kuanza kunifuata, akafika hadi pale nilipokuwa. Tembea, akasema. Nikawa natembea, tukafika mlangoni, akatoa kadi akaweka, mlango ukafunguka, tukaingia ndani. Aisee, nilijiona kama niko paradiso. Jumba kali, sebule kali imejaa picha zake ukutani. Wafanyakazi wanapishana tu kama wote, halafu wote ni wadada. Yaani sebule imesheheni mavitu ya gharama balaa. Yaani misofa ile sijai kuona tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ah, watu wanaishi nyie, watu wanaenjoy maisha. Ile TV sasa sijui ni inchi 100, halafu sasa jumba lenyewe lina ubaridi, halafu ni full AC na lift ya kupanda gorofani, yani gorofa za juu kabisa. Jumba limepangiliwa na rangi ya kijivu ikapangika, yani kila kitu kipo kwenye uniform. Halo, ni hatari. Gezi, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya kuitwa Norinda, ama waweza kuita Rich Man Love, yani upendo wa tajiri. Basi nikuombe tu tukutane katika siku inayofuata katika sehemu ya pili. Lakini kabla ya kuendelea na sehemu ya pili, nitaomba comment yako hapo chini kwenye comment section kama tuendelee na sehemu ya pili ama tuishie hapa kwenye simulizi hii ya dada yetu wa kuitwa Norinda. Nitakuomba comment hapo chini. Jamani, comment naomba ziwe nyingi nyingi. Zikiwa chache basi tutaishia hapa, itaonekana kwamba watu hamjaipenda hii story. Siwezi kulazimisha eh? Basi ndo hivyo jamani, niwaombe tu mcomment hapo chini, ushare, lakini pia ulike, lakini pia kuna wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu hii ya Light Simulizi, basi usisite kabisa, yani don't hesitate kubonyeza neno limeandikwa subscribe. Lakini pia wewe ambaye bado hujajiunga na group letu la WhatsApp, jiunge chap ili uweze kupata updates mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Love you so much.